Mimi kwa majina naitwa Engineer Kevin. Leo kitu ambayo imefanyika Kenya hii hatujafurahia hata kidogo, ikipitia kwa polisi wetu. Mimi nashindwa, mimi na support William Samoei Ruto na hii serikali yake ya Kenya Kwanza, lakini sijafurahia kama mtu wa serikali kitu ambayo imefanyika leo. Mtu ameshikwa from Homa Bay anakuja kukufa kwa police cell. My friend, mimi nataka niambie William Samoei Ruto, hao watu lazima washikwe na wavutwe kazi immediately. Hatuwezi kubali. Hao ndio wanakuja kuharibu jina serikali, na kuna polisi ambaye individual ambaye ndio mtu mbaya kwa polisi wote. Kitu ambayo imefanyika, baba analia, ako na mtoto mmoja na hiyo mtoto amefundisha mpaka amaliza shule, alafu polisi anatoka anashika mzazi, anashika mtoto anakuja kuua kwa polisi cell. Mimi kama mwanasiasa Engineer Kevin, mfuasi wa William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga kwa serikali, lazima tu make sure watu wamevutwa. Kama hawajavutwa, sisi kama watu wa serikali pia sisi tutaenda maandamano. Tutaungana na wale majenzi na wale wakora kwa nje ya serikali. Hiyo Kenya itakuwa aje? Wakora wameungana na serikali na Gen Z. So mimi nataka niambie William Samoei Ruto, hao polisi walifanya hiyo kitu kwa hiyo police station. Walikuwa duty na wale walitoa huko Homa Bay, hao lazima washikwe. Na mimi pia nataka niseme hapa Jacaranda, hii Kenya tuko na IG ambaye anaitwa Koome, tuko na deputy IG wawili ambayo ni ule Mkale na ule Mluya. Mimi nashindwa, kama wewe ni kiongozi lazima kubali kutusiwa. Deputy IG, tunakuomba ustep aside ndio investigation ifanyike. Hatuwezi kubali ukae ndani ya ofisi na wewe ndio ulitoa order huyo kijana ashikwe. If you want fair investigation, we want you to step aside, my friend. Ndio Kenya isonge. Kama kuna next week Monday, hata si next week, leo ni Monday, kesho kuna tena maandamano. Mimi nasema mimi niko ndani ya serikali na William Samoei Ruto, mimi ni supporter wako hapa Jacaranda. Nataka nikwambie hapa, hao vijana hao watu waliua huyo kijana washikwe na huyo mzazi apate haki yake. Hatuwezi kuwa kwa Kenya wakora wengine wanajitoa wanaua watu mpaka wale wako innocent. Kama wewe ni kiongozi, lazima kubali kuambiwa ukweli kama unafanya makosa. Kama huyu jamaa angekuwa mtu mbaya, yeye vile walishika yeye, wangengoja yeye vizuri, wangelinda yeye, alafu wapeleke wapi? Kotini. Hatuwezi kuwa Kenya ambayo kuna wengine wanakaa kazi yao ni kuwa watu na wanalipwa mshahara. Hatuwezi kubali. Na wana protect wanakuwa protected na hao wenyewe. Hao wakubwa wao wa polisi. Because tuko na mandugu na madada ambao ni police officers. Marafiki zetu. Vijana wengine ni hawana vitu za ukora kwa police officers. Lakini unapata kuna wale individual pale wachache ndio wanaua watu kwa police officers. Hatuwezi kubali. Hatuwezi kubali. Mimi niko ndani ya serikali na demand. Tunataka by kesho hao vijana wameshikwa, wamepelekwa kotini. Huyo polisi mkubwa yao pia Deputy Inspector General ule Mkale pia a step aside ndio investigation ifanyike, because kama kwa ofisi ata interfere na investigation. Hatuwezi kubali hapa. Sisi ni Wakenya bwana, tuogopi. Sisi tuko serikali, lakini kama kuna kitu mbaya tutakataa, because tunatetea wananchi, hawezi ongea na mdomo yao. Tunatetea wananchi ambayo wako chini kimaisha. So hatuwezi kubali kitu kama hiyo. Hii Karen Nyamu yeye anaongea vitu za upuzi. Ati anasema ati hiyo kijana ati alijikidnap alioa na opposition. No, hatujakataa. Mimi naweza kuwa hao, lakini tunataka proper investigation ifanyike ndio tujue kweli yake.
Hatuwezi fanya vitu za ujinga ujinga. Karen Nyamu pia wewe vile unaongea na hiyo mdomo yako mrefu. Hata sijui umezaliwa wapi wewe, kuna sura mbaya kwanza, hata ukuna mahali utaenda wewe. Unakuja kupepeleza sisi hapa ati mara Mjaluo hawezi jiua bwana. Hakuna siku Mjaluo atajiua. Mjaluo anawawa na anakufa. Na anakufa once na akufi mara mbili. So Mjaluo usikuja hapo useme ati Mjaluo amejiua. Sisi hatujuangi. Sisi tunawawa. Na tumewawa na maserikali mingi sana Kenya hii, kutoka Kenyatta mpaka hiyo juzi alitoka huyu mlevi. So mimi nataka niseme hapa kwa serikali. Serikali hao watu lazima washikwe. Hiyo ndio nalia hapa. Hatuwezi kubali. Raila Amolo Odinga lazima baba huyu baba afanye apate haki yake. Lazima apate haki yake. Hatuwezi kubali watu wawe tu hivyo hivyo. Thank you very much.